Yanga ina kila sababu ya kumhitaji central defender. Ibra Bacca hatoshi, Jobu hatoshi,
Mwamnyeto vipi?
hatoshi.
Frank Assinki ni sehemu ya operation ya kutokomeza wazee Yanga, naye wanamhusisha. Hivi ninavyozungumza yupo kwenye rada yao Mgana huyu miaka 23, miongoni mwa walinzi bora mwenye kimo, nguvu, ufundi na anaweza kupambana kucheza aggressive game.
Ndio.
Na ukitazama Young Africans kwenye eneo la ulinzi, wanao walinzi wa kaliba hiyo, na mimi namtazama kama moja ya mlinzi ambaye anatazamika kuwa mbadala mzuri wa Ibra Bacca kwa sababu ya ile full season energy. Ibra mlinzi mzuri sana, tumia nguvu nyingi sana, ana uwezo mkubwa sana, lakini walinzi kama hawa huwa pesi inapungua. Nadhani tulikuwa shahidi msimu uliopita, moja ya zile mechi combative sana za Young Africans, tulikuwa tunaanza kuona mapungufu ya Ibra. Rejea mechi ya Msarja, Azam wakati ule, unaona kuna wakati ngoma ikitawala sana, unaona mikono inaanza kufanya kazi.
Azam kaenda kukumbatia mtu ile.
Lakini ukirudi kwa Mwamnyeto ni kama hayupo kwenye ushindani tayari kwenye ile back three ya Yanga alikuwa pale. Ukimuondoa Ibra, ukimuondoa Job, tayari pace yake iko katika mazingira ambayo ni maximum pace. Lakini namtazama Frank kwa age yake miaka 23, naye ni sehemu ya operation kutokomeza wazee. Na kwa taarifa nilizonazo, Young Africans tayari wamemweka kwa pani.
Ndio. Nani Asik?
Assinki yuko kwa pani.
Dili Dani eh?
Yani yuko kwa pani kwa kiwango kikubwa, yuko kwa pani. Nafikiri umemsikia Masanza, hawezi kunyosha maelezo ambayo anakataa na kubali, lakini kwa taarifa nilizonazo yuko kwa pani.
Yeah.
Kwa pani.
Anakuja kata.
Na kwa nini sina shaka na Assinki? Yanga katika zile back four yote wanakosa mlinzi wa kariba ya Assinki.
Anayetumia mguu wa kushoto.
Najua faida ya mlinzi anayetumia mguu wa kushoto, teacher anaweza kaongea sana. Unajua kuwa na mchezaji anayetumia mguu wa kushoto kwenye eneo la ulinzi, wakati beki wakati, mna faida nyingi sana.
Wakati tena beki sio beki tatu.
Kwanza shape yake ukabaji ni nyepesi. Mguu wa kulia akija anakutana mtu wa mguu wa kushoto. Na sisi wachezaji wetu wengi orthodox.
Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watakuwa na advantage. Na ndio maana unaweza kuona style yake anayocheza hata pale Singida. Rahisi kubaini yeye ndio mnyang'anyaji haraka wa mipira.
Okay.
Kwa sababu watu wanaingia kwenye mtego wa mguu wake. Unaona hicho kitu? Kwa sababu mmoja ya beki anaonekana mgumu pale Singida ni I think. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaingia kwenye mtego wa mguu wake. Ni walinzi wachache, alikuwepo Lucio pale Brazil miaka ya nyuma.
Yes.
Walinzi ambao wanakaba zaidi kwa kutumia mguu wa kushoto. Miaka ya nyuma kuna mtu anaitwa Junior Baiano.
Junior Cesar Mayano.
Baiano na kutajia walinzi ambao walikuwa wanacheza kwa mguu wa kushoto zaidi.
Ndio. Sawa.
Sasa
Mwisho mwisho akaja Marcos Rojo Manchester United.
Marcos Rojo Manchester United, na hapa Bayer Leverkusen anaitwa nani yule mlinzi wao? Anatumia mguu wa kushoto.
Anatumia mguu wa kushoto kwa.
Kwa hiyo ni walinzi fulani ambao ni yani ukimpata ni peculiar kwenye timu. Ndio nikasema huyu ni sehemu ya operation kutokomeza wazee Yanga.
Okay, sawa.